Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana fans wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivinotisi na wakiviona kabisa ni true na havina upinzani kabisa. Ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuhappen before, lakini mpaka sasa hivi bado vinaonekana kama vile vinaendelea kuwapia kati ya watu wawili, ambapo hapa namzungumzia Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu bwana, watu hawa hapa tuliona jinsi gani ambavyo waliweza kupendana, lakini pia at the end of the day pia tuliona ni jinsi gani ambavyo waliweza kwenda different, na kila mmoja akaamua kuchukua time zake, kila mmoja akaamua kuendelea na mitikasi yake, na kitu hicho hapo ndo kikawa ndio mwanzo na mwisho wa safari ya mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini bwana, lazima tu utambue kwamba moja kati ya mapenzi ambayo kusema za ukweli ambayo alikuwa hayaelezeki na kila mmoja aliweza kufurahia sana kapo ile pale, basi ilikuwa ni kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja alifurahia sana jinsi ambavyo walivyokuwa anaishi. Walikuwa na lifestyle fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya kinyamwezi sana, lakini pia kila mmoja alipenda sana ile situation ama vile jinsi ambavyo alivyokuwa anaishi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kiliwaweza kuwasababishia watu wengi sana wakaweza kuelewa kapo yao, na kila mmoja akawa anaamini kabisa hakuna kapo ambayo itakuja kuwa tamu sana na kapo nzuri sana kama ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kapo hiyo hapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kapo ambayo ilionekana ilikuwa very very strong na kila mmoja alikuwa akisifia sana, lakini pia watu wale pale ni watu kama vile ambao walikuwa na mechi sana, na hivyo kila mmoja kuamini kwamba mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yasingeweza kufa ama yasingeweza kupotea tu hivi hivi, bali wangeweza kuweka utaratibu fulani hivi wa kuweza kurudiana, kwa sababu kila mmoja ni kama vile alipenda sana jinsi vile ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch walivyokuwa wanadeti, na kila mmoja akiamini kwamba kama one day itatokea basi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wakiweza kurudiana, basi itakuwa moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana na moja kati ya kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikitamani sana kwa muda mrefu. So bana, mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch yatabaki kuwa mapenzi bora sana, yatabaki kuwa mapenzi ambayo yamekuwa yakipendwa na kila mtu, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kupenda yale mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, lakini pia wenyewe kama wenyewe wanaonekana wakiwa na romantic love, na kila mmoja amekuwa akionekana kama vile kumpenda mwenzake, bali tu kwa sababu ya vitu tofauti tofauti ambavyo viliweza kutokea, basi watu hawa hapa waliamua tu kuchill na kama vile kupotezeana, lakini ku trust me the live, ni kwamba nakwambia tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendana sana, na kitu hicho hapo kila mmoja amekuwa akikijua kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka safari ndefu sana ya kimapenzi, na hivyo ni ngumu sana kila mmoja kuweza kusahau upendo wa mwenzake na wakaweza kutupana moja kwa moja. So bwana, mama kama mama always lazima awe na uchungu sana juu ya afya, lakini pia malezi ya mtoto wake. That why Tanasha Donna Oketch pia amekuwa akilalama sana juu ya tabia za Diamond Platnumz, kutokumjali sana mwanae, lakini pia kutokujali vile ambavyo yeye amekuwa akimlea sana mwanae ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kwa zama za ukweli kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akishindwa sana kujizuia katika swala hili hapa, na ndio maana sometimes unakuta anaongeaga vitu ambavyo kusema za Kweli unaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea, lakini anyway angeweza kufanya nini hali ya kuwa ishakuwa vile na yule tayari ashakuwa mtu ambaye kusema za ukweli ameshakuwa vile. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch angeweza tu kuvumilia na kusikilizia tu kwamba angeweza kufanya nini kutokana na situation ambazo zimekuwa zikitokea. So bwana, kusema za ukweli, kila mmoja anafahamu kwamba na kila mmoja amekuwa akipenda sana yale mapenzi ambayo yaliweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akitamani sana mapenzi yale pale yaweze kujirudia, kwa sababu ni moja kati ya mapenzi ambayo yalikuwa ni ya kuvutia sana, na kila mmoja alikuwa akimshawishi kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waendelee tu kudeti, kwa sababu ni ilikuwa yani bonge moja la kitu, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akimtreat Tanasha Donna Oketch, lakini pia tulikuwa tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch alikuwa akimtreat vizuri sana Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakitamani sana kiendelee na kiendelee, yani kiwe continuously, na ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch at the end of the day wawe pamoja tena, ili yasiwe kama yale ya sasa hivi. So bwana, kuna ishara na kuna kila kitu au chochote ambacho kinaweza kufanyika na Diamond Platnumz wakawa pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu bwana, tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch kimoyo moyo, kwa sababu tunaona hata siku moja hauwezi kusikia pia Diamond Platnumz eti ameweza kumsema vibaya Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kinaweza kuwa sign, kinaweza kuwa dalili mojawapo ya kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kurudiana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuwapo, na kila mmoja anafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutia sana watu na kila mmoja amekuwa akimpenda sana basi ni Tanasha Donna Oketch, kumpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch. E bwana, fans wangu, kwanza ni kushukuru wewe kwa kuweza kuangalia video zetu, lakini pia ni time yako hii hapa sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kitu gani ambacho unakifikiria ama kitu gani ambacho una think, na sisi basi tutaweza kuja kuwa ama kuweza kuja kuona tunafanya nini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.